Mimi nilisema hivi kwa hii bunge hii, kama wewe unatoka Western, Nyanza, Rift Valley, upatikane kwa maandamano barabarani. Ngojeni kwanza, ngojeni. Nikamwambia hivi, nikasema hivi nikiwa kwenye hili bunge, ukinipointi kidole, nikasema Mr. Gaucho, Gaucho ndio rais wa bunge la mwananchi Kenya mzima, mkapinga. Imedhihirika wazi William Ruto akiwa Nyanza alitambua Mr. Gaucho kama rais wa bunge la wananchi. Mimi nasema hivi, kuna Mkenya hapa anasema ya kwamba Raila aanguke AU, aende aanguke. Tunakubali, hata mimi naomba aende aanguke hiyo kura, lakini waambie nini? Atafanya handshake na yule mwenye atakuwa ameshinda huko, mpende msipende, atafanya handshake na mwenye atakuwa amepita huko. Na Raila akianguka arudi hapa Kenya. Kuna Mkenya anataka Raila asiende AU. Kuna Mkenya anataka Raila aende nyumbani. Kuna Mkenya anataka Raila asimame. Wajinga kama hao ndio wako kwenye hili bunge, hawana msimamo. Mimi nasema hivi, Mheshimiwa Raila Odinga akienda AU vile anaenda hivyo, aanguke asianguke. Kwanza akianguka rudi hapa Kenya. Hapa Kenya sasa tumejipanga na tuko ndani, na tuko ndani ya serikali, na hatutoki leo, kesho ama kesho kutwa, tuko ndani. Raila Odinga akianguka hiyo kura huko AU, asubuhi mapema tunaenda kwa bunge. Mudavadi saa hii ni prime cabinet, hata tungoji 2027. Raila akianguka tu tunarudi hapa, katiba tuna amend kwa bunge pale, hatuleti kwa nyinyi wananchi, tuna amend. Prime Minister Raila anapewa rasmi 2027. Watu wa Kalonzo, waje niwaambie ukweli. Tumesema hivi, Kalonzo kama anataka opposition leader angoje 2027 achukue rasmi. Kama uko hapa ni mtu wa Kalonzo Musyoka, mjipange kwenda opposition. Na opposition hesabu ni hii. Tumechukua kijana Babu Owino, tumemweka pale. Babu Owino tukifanya hesabu anaenda kusimama. Babu Owino akisimama, si ati atasimama apige kura ya urais. Munisikie vizuri sana. Hatapigiwa kura ya urais, atapigiwa kura ya wabunge wa ODM. Akishapigiwa wabunge wa ODM, Kalonzo atakuwa namba 5 ama 4 nyuma ya Babu Owino. Hata mheshimiwa Wajackoyah akisimama atashinda Kalonzo. Hiyo ni hesabu nawaambia, ni hesabu nawapatia. Kalonzo opposition leader hiyo yake wanajitangaza na makoti kama inanyesha mvua, wanajidanganya, wanajidanganya. Na tumefanyia hesabu yetu na imeingiana. Babu Owino anaenda kuchukua opposition leader, na hiyo kura ikishaisha, Mheshimiwa William Ruto ni rais. Mnaomba Raila aanguke AU, hata sisi tunaomba hivyo, tunaomba hivyo aanguke huko. Akianguka arudi hapa. Yeye atakuwa kwa serikali pamoja na Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa serikali moja. Babu Owino atakuwa opposition leader. Kalonzo Musyoka na watu wako wenye wako hapo nyamanyesheo mvua hawa watoto mayatima wa kisiasa hawajitambui, hawajielewi. Kujeni kwa kampeni tuwaone saa hii. Mlikuwa mnafikiria ati pengine Gen Z mmewazaa mmewafungia kwenye nyumba fulani. Gen Z wako Western, Gen Z wako Nyanza, Gen Z wako Rift Valley, Gen Z wako Mombasa. Mlisema Raila aondoke kwenye siasa na akatoka. Zile barabara zenye Mheshimiwa Raila alikuwa anaandamania ama zenye Gen Z mlikuwa mnaandamania bado ziko. Raila hajaenda nazo AU. Ile nguvu yenye mlikuwa nayo mkavamia bunge na ukora, matapeli kwenda kuvunja bunge, hiyo ni ukora, hiyo matapeli. Hizo barabara bado ziko. Kesho amkeni muende kwa barabara. Kalonzo Musyoka, wewe unajifanya ati wewe ni opposition leader. Saa hii Gen Z wako wanakuhitaji. Hika maandamano hata kesho, uone wangapi watajitokeza. Na sisi tuko tayari 2027 Rigathi Gachagua tumpeleke nyumbani. Hesabu ya Rigathi Gachagua mnisikie vizuri sana ni hii, kila mtu asikie. Tutaenda naye chini ya Mheshimiwa William Samoei Ruto kama naibu wake, lakini tunaenda kupima kura ngapi Jamii ya Wakikuyu watapatia Mheshimiwa William Samoei Ruto kutoka mlima. Hiyo hesabu isipoingia, siku ya kwanza hata uende kiapo atakula, tutamng'oa. Tutamng'oa. Na hesabu ni hii. Hey, 2027, 2027. Hesabu ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hiyo haiko. Msahau. Watu wenye hamjashika kura saa hii, endeni mshike kura kwa wingi sana. Mabadiliko huja hata baada ya miaka 100. Sio wewe utapitisha yule mwenye unataka, ni mtoto wa mtoto wako. Lakini 2027 tumeshamaliza, William Samoei Ruto anakalia kiti, 2032 Mudavadi anashikilia, sasa nyinyi mngoje miaka ingine 50. Thank you, Mr. Speaker, sir.
Habari zenu wabunge. Mimi kwa majina naitwa Joseph Otieno, mimi natoka Homa Bay County. Kwa ile mjadala ilikuwa inaendelea ya familia, nilikuwa nataka niseme hivi pande yangu. Kwa familia, mimi ningependa niseme hivi. Nilisikia mwenzangu hapa mbunge alisema ati wakati Ruto alisema watu wakuje kwa meza waongee. Sio mbaya kwa wa Gen Zs, walifanya mzuri, hata iko mabadiliko tuko nayo. Na ningependa niwakumbushe hata bado saa hii mabarabara ama huko mahali watu walikuwa wanaandamana bado ziko open. Hakuna barabara ile imefungwa hata kidogo. Kitu ingine, mtu anasema ati Raila ndiye alienda kwa meza waongee. Kwa nini wewe hukuenda huko kwa hiyo meza? Unangoja Raila ndiye aende huko? Mara ingine, wa Gen Zs, sikatai ile kazi mlifanya, bado tumeona mabadiliko. Mimi nataka niwaambie muendelee kufanya hiyo, msilale, mtoke kwa barabara, mambo itokee, tupate mazuri bado. Si tuko pamoja? Nikikuja kwa Kalonzo, Kalonzo ni mtu wetu, tena tunampenda. Tunampenda na tunampenda kama Mkenya mwenzetu, lakini ile kitu nataka nimwambie atoke kwa hiyo mahali anakaanga, ati yeye anaitana kwa press, aende aongee kwa press. Press haina kura na press haitamsaidia. Atoke kwa ground, aongee na wananchi, atoke hapo mahali huko kwao, aende huko Nyanza, aende Kisumu, mahali popote. Si ati anakitaka kuita press ama anataka kuongea, anaenda Kitui, anaenda Machakos. Huko hakuna kura yake. Huko hakuna kura yake. Kura aende huko Migori, kura yake iko huko, kama anataka kuwa rais wa hii nchi. Lakini akienda Ukambani bado ndiye anazunguka zunguka huko, huko hakuna kura. Kura gani iko huko? Aende huko Central, aitishe kura huko, na huko bado atapata. Aende huko pande ingine, aitishe kura huko, si ati anazunguka zunguka hapa. Juzi nilisikia akisema ati anataka kuvaa kiatu ya Raila. Kama yeye ni mwanaume, avaa kiatu yake, asiende kwa kiatu ya Raila. Kiatu ya Raila anaenda kufanyia nini? Avae kiatu yake na atembea nchi, atafute ile kitu inafaa. Asante, asante.